Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Purchase this beat on towerbeats.com.
1, 2, 3, 8, 9.
Hatimaye mshindi bora zaidi wa kike kwenye ulimwengu wa soka ameweza kupatikana siku ya leo, muda na wakati fulani hivi kidogo ambao umepita. Na kwa upande wa mwanamke ama wanawake ambaye ameweza kuchukua nafasi ya kuwa mchezaji namba 1 duniani anajulikana kwa jina la Marta. Huyu ndio mshindi pekee ambaye ameweza kunyakua hiyo tuzo ya mchezaji bora wa kike ambaye ameweza kuifungia timu yake magoli mazuri mengi, ameweza kuisaidia timu yake kuweza kuchukua
1, 2, 3, 8, 9.
medali nyingi zaidi ama ushindi mwingi zaidi katika uchezaji wake na timu zingine ambazo ilikuwa ikishindana nazo.
1, 2, 3, 8, 9.
Na tukiachana na Marta, achilia mbali tu muonekano wake bwana, nimejaribu kucheki kama unavyoweza kuona, hata HB HAS BILLION sina misuli kama hiyo. Anastahiki kuwa moja kati ya watu ambao ilibidi wachukue hizi tuzo kwa sababu amejijenga vizuri kwenye mafanikio ya mpira, akajijenga vizuri kwenye mafanikio ya mwili, akajijenga vizuri kwenye socialization na watu wengine. At the end
1, 2, 3, 8, 9.
akawa amefanikiwa kuweza kutoa tuzo na kuingia kwenye kitabu cha historia zaidi za FIFA ya mwanamke kuwahi kuchukua tuzo ya mwanamke bora zaidi duniani 2017, 2018 kama mchezaji bora zaidi wa kike. Yes, ilikuwa ni kwa namna hiyo hapo. Marta, big shout kwako zaidi dada.
1, 2, 3, 8, 9.
Lakini kwa upande wa mwanaume bwana, hapa kulikuwa kuna kashikashi kwa sababu watu wengi walitegemea kuwa either Cristiano Ronaldo angeweza kutoa hilo tuzo ama kutoa hiyo tuzo ya kuwa the best man football player, ama pia kama sio Cristiano Ronaldo basi angeweza kutoa hata mtu mwingine ambaye anaenda kwa jina moja tu kama Mohamed Salah. Nadhani unamsikia ama unamfahamu kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira.
1, 2, 3, 8, 9.
Lakini mambo yamekuwa tofauti, bao limegeuka likamwendea kijana mmoja tu ambaye amechukua hiyo tuzo na anajulikana kwa jina tu mmoja kama Luka Modric, ambaye ndiye aweza kushinda tuzo ya mchezaji bora zaidi duniani kote 2017, 2018, especially ngoja tu niseme 2018. Na
1, 2, 3, 8, 9.
kilichoweza kujitokeza, labda kama mfahamu, huyu ni moja kati ya wachezaji wazuri zaidi wa kutoka katika timu ya taifa ya Croatia. Kama ulisha kuisikia, moja kati ya timu ambazo zilisumbua sana katika kombe la dunia mwaka 2018. Kama ulisikia, ilikuwa ni I say timu moja kubwa na nzuri kuliko kawaida, lakini unfortunately wakawa wameshindwa katika msimu wao ule na katika pia fainali za kombe la dunia 2018. Ukiachana tu na hiyo timu ya Croatia, pia Luka Modric ni moja kati ya wachezaji wazuri na maridhawa sana kutoka katika timu ya taifa ya Madrid. Nazungumzia Real Madrid, not timu ya taifa, nazungumzia Real Madrid, timu ambayo alikuwa anachezea Cristiano Ronaldo. Na kwa kifupi ni kwamba hata Cristiano Ronaldo anamtambua vizuri huyu kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao ameweza kucheza nao kwenye timu moja na aliweza pia kushirikiana nao at the end mpaka wakawa wameagana mara baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kutoka katika hiyo timu ya Real Madrid na kuhamia katika timu ambayo anaichezea sasa hivi.
1, 2, 3, 8, 9.
Kitu kingine ambacho inabidi ni kuinform kuhusiana na hizi tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa siku ya leo ni kwamba Cristiano Ronaldo yeye hakutaka kufika kabisa katika uwanja ambao walikuwa wanatoa hizi tuzo, kwa sababu inasemekana lakini ya kuwa Cristiano Ronaldo yeye alisema kuwa yuko busy na maandalizi ya msimu ambao anaenda kukutana nao wa Juventus, lakini watu wakasema kuwa no, Cristiano Ronaldo alikuwa hayuko busy kiasi hicho cha kwenda kuhudhuria tuzo, isipokuwa alijua kabisa akienda pale ni masuala ya aibu tu, kwa sababu alijua asingeweza kuchukua tena, na hivyo alivyokuwa amehama katika timu ambayo alikuwa anaichezea Real Madrid na kwenda Juventus, ndio kabisa asingeweza kupewa.
1, 2, 3, 8, 9. 1, 2, 3, 8, 9.
Sababu za msingi zaidi hazikuweza kuelezwa, lakini hiyo ni moja kati ya sababu zaidi za Cristiano Ronaldo kwa kutoweza kuhudhuria katika uwanja ambapo tuzo hizi zilikuwa zinatolewa.
HB has billion, naomba tu niseme big thanks kwa kuwa ambao umeendelea kutune in, na kwa upande wangu ngoja nimpongeze Luka Modric kwa kuchukua hiyo tuzo, bila kumsahau pia bibie dada huyu anayejulikana kwa jina la Marta kwa kuweza kujinyakulia pia hiyo tuzo ya mwanamke bora zaidi wa football dunia nzima 2018.
1, 2, 3, 8, 9.
Kazi yangu ni moja tu, kama ninavyokuambia kila siku, ni kukuhabarisha na kukupa update zaidi ambazo zinakuwa zinajitokeza punde tu mara baada ya kuzipata. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV, HB Has Billion, of course that's my name, na I'm out.
1, 2, 3, 8, 9. Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea
Ama umekwisha kututembelea
na kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
itakayojitokeza That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi
Tanzania, ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.